Pombe hiyo haramu ambayo imechukua maisha ya watu 13, serikali imethibitisha kuwatia mbaroni washukiwa wakuu watakaobaki kizuizini kusaidia polisi na uchunguzi. Akiendeleza operesheni ya kuwanasa washukiwa hao, kamishna wa Mwea Frederick Shisia amezitaka idara mbalimbali za serikali kufanya kazi pamoja kuhakikisha walioathirika wanapata haki na uundaji wa pombe hiyo haramu kukomeshwa.
Pombe haramu iliyopelekea vifo vya watu 10 kufikia sasa, huku watu watano wakipofuka katika kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga wametiwa mbaroni. Akithibitisha kisa hicho, kamishna mkoa huo Fredrick Shisia anasema kuwa washukiwa hao tayari wamekamatwa na watapelekwa kotini kujibu mashtaka yanayowakabili.
Kumaliza hii kitu. Yes, arrests are there. They have been made, including the prime suspect is in custody. In the first place ameua. Yes. Na mashtaka mengine itafuata. KRA watamwangalia, anti counterfeit watamwangalia, KEBS watamwangalia, polisi nao watamwangalia. So charges zitakuwa nyingi.
Hali kadhalika, Shisia amezirai idara mbalimbali za kiserikali kushirikiana kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki.
Kwa hivyo nawaomba watumishi wa serikali wote ambao wako katika eneo hili waweze kuchukulia jambo hili kwa uzito na washirikiane kikamilifu jinsi inavyopaswa ili tuweze kufanya eneo la Kirinyaga liwe eneo nzuri.
Si mara moja mshukiwa mkuu ambaye ni mmiliki wa baa hilo kukamatwa na kuachiliwa, kwani anadaiwa kuhusika na ufisadi mara kadhaa. Hii ni kulingana na waziri wa spoti kaunti hiyo Dennis Musimi. Musimi akiongeza kuwa baa hiyo inahudumu kinyume na sheria kwani haina leseni halali.
Kutoka ofisi ya governor, nataka kuhakikishia wananchi kwamba hii baa ya California tulifanya inspection December na tukai reject. So kwa upande wa serikali ama kwa upande wa governor, hii baa haijapewa license. Na nimesikia pia ingine hiyo ya Kandongu hatujaipea license. So amekuwa akioperate illegally, na kupitia ofisi ya county commissioner tumekuwa tukimuarrest, anapelekwa kotini, anaachiliwa, lakini leo hii najua kupitia ofisi ya RC mambo mazuri itapatikana.
Kauli hiyo ya Musimi imeungwa mkono na naibu spika wa kaunti hiyo Jinaro Jamumo, ambaye anahisi kuwa ufisadi umekithiri mahakama, akitaka idara husika kuchukua hatua za dharura ili kukomesha ufisadi kaunti hiyo.
Lakini inaaminika kwamba mara tu anaposhikwa na polisi akipelekwa kotini anaachiliwa mara moja. Ni kuonyesha kwamba hii mambo ya corruption ambayo tunasema kila wakati na rais wetu anasema judiciary iangaliwe sana, inaonekana ni ya ukweli.
Mevin Getembe, Look Up TV.